Sawa, moja kwa moja tuanze taarifa zetu na tuanze na mechi ambayo imepigwa hiyo jana, Young Africans dhidi ya Medeama, mechi ambayo ilikuwa inasubiriwa kuona Yanga atafanya kitu gani mara baada ya watani wao wa jadi wekundu wa Msimbazi Simba nao pia kukamilisha kazi yao ama shughuli yao katika dimba hilo la Mkapa. Na miongoni mwa watu ambao hawakuipa nafasi kabisa wekundu wa Msimbazi Simba ni Jeff Lea.
Naam, nipo.
Yuko hapa.
Maana alisema yani sio tu kunyolewa, akasema hata kwenye kufanya biashara kule yeye haipi Simba, ya wajasiriamali katika kutengeneza mkeka.
Pole, alisema Simba wananyolewa na Wydad. No. Wajasiriamali. Hali ilikuwaje mara baada ya kumpa mtu mbili?
Yeah.
Tuanzie hilo.
Sasa ukisikia hawaamini macho yao, ndio hii hapa sasa. Anaiangalia namna hii, anaichungulia imeshazama. Ngoma anaangalia sasa.
Ile siku yenyewe ya mechi, kwa wale ambao wananifuatilia kwenye social media, mimi nilivyoona kikosi tu kile, kikosi cha Simba kile kimetoka, nilivyokiona tu kile, nilikwenda nikabadilisha maoni yangu, nikasema mimi hapa nampa Simba ushindi ama double chance.
Kipi? Sasa wewe kikosi wakati watu sio shaka mzigo.
Bado muda upo, mzigo unaweza ukaweka hata dakika
Ulikuwa muda upo.
Kwa hiyo mawazo yalibadilika.
5 kabla. Na unaweza hata ukabeti live.
Kwani Jeff ulitegemea kwamba Simba watapanga kikosi gani ambacho wangeweza kupoteza?
Of course. No, tukizungumza seriously, mimi kauli yangu ilikuwa based kwenye aina ya kikosi ambacho Simba walikuwa nacho na yale yaliyokuwa yanaendelea wakati wa Robertinho. Of course mabadiliko ya kocha yamebadilisha vitu vingi sana.
Kabisa.
Unaona kwa mfano sasa hivi mimi sidhani kama with Robertinho tungewaona kina Duchu, tungewaona kina Mwenda, lakini na kocha mpya Benchika tumeweza kuwaona, lakini nadhani watu wameona pia jinsi ambavyo mtu kama Willy Essomba Onana alivyoibuka na kuwa mtu muhimu kwenye timu, na hii haikuja taratibu, gradually alivyokuja Benchika alianza kumchezesha pamoja na kwamba hakufunga kwenye game kama mbili, lakini performance ilionekana. Kwa hivyo it came as no surprise kwa mtu yoyote jinsi Onana alivyofunga zile goli mbili.
Ya 2 3, si umeona ameiacha namna hii, amesusa.
Kwa hiyo kuna mengi sana yamebadilika kwa Simba toka kocha alivyokuja. For me to change my opinion kwamba sasa Simba wanaweza waka rescue kampeni yao ya hatua ya makundi na wanaweza wakafuzu, kwa sababu as it is kwa mechi zilizobaki. Kwa mfano kama anamfunga Jwaneng Galaxy hapa nyumbani na anakwenda ASEC kule hapotezi, anatoka sare na matokeo mengine yana, kwa sababu kwa mfano Wydad anachoweza kufanya Wydad sasa hivi ili afuzu imeshaondoka mikononi mwake. Sasa hivi Wydad anaangalia na wengine, anaweza yeye akashinda mechi zake, lakini wengine, kwa mfano Wydad akishinda mechi zake zilizobaki na Simba naye akashinda mechi zake zilizobaki, mwenye advantage ni Simba na sio Wydad.
Sawa. Tukirudi sasa kwenye mechi ya Young Africa na Medeama, nani ulimpa nafasi kabla ya kuona kikosi?
Mimi Yanga kwanza walinidisappoint toka kwenye mechi ya ugenini ile, kwa sababu mimi nilikuwa nategemea na nilisema kabisa kwamba Yanga kwa ukubwa wao, maana unajua kila mechi inayokutanisha timu mbili, zile timu mbili unazipima kwa weight yake. Of course huwa tunatoa advantage sana kwa timu za North Africa, lakini kuna wakati unapozungumzia historia ya football ya Ghana, najua mpo umefika Ghana kule.
Naam.
Medeama sio moja kati ya majina makubwa ambayo yanamtisha mtu yoyote. Hapo utazungumzia timu kama Hearts of Oak Accra, timu kama Asante Kotoko, utazungumzia timu kama Obuasi Goldfields miaka ile, na hata miaka ya karibuni hapa walikuja kina Berekum Chelsea. Kwa hiyo Medeama sio timu ambayo inaweza ikamtisha Yanga.
Yes.
Na jana,
Lakini hata hao uliowataja kwa sasa sioni.
yeah, of course.
Yani.
Si ndio, yani angalau hata akija unaweza ukapitia kwenye historia ukamuona Asante Kotoko ana nusu finali 10, amebeba kombe mara moja. So Medeama sio aina hiyo ya mpinzani, na jana Yanga walishinda kwa kustahili kabisa, na actually walipaswa washinde zaidi ya zile.
Young Africans jana anashinda bao 3.
Yes.
Lakini ukitazama chini ukaitazama vizuri Medeama kwenye mechi ambavyo amecheza ni kama walikuwa chini sana tofauti na mchezo ambao walicheza pale nyumbani kwao.
Ndio. Yes.
Sasa mazingira si rafiki, muda au kitu gani hasa kimbinu?
Walizidiwa.
Walizidiwa. Ya, kuna tafiti yangu binafsi niliokuwa naifanya kwa nini wame perform failure vile katika siku ya jana, hawakuwa typical washindani ukifananisha na ubora ambao Young Africans alionyesha. Bahati nzuri sana mwalimu yule Evans Adoteli Nimefanya naye kazi Ghana kwenye project moja akiwa head wa department, nafahamu uwezo wake wa kufundisha, lakini nimetizama timu inavyocheza nikagundua kitu ambacho wanakikosa katika mpira wa kisasa.
Ndio.
Wao ukiwauliza katika timu yao mna video analyst wa timu, obvious watakwambia hatuna. Yes, hajawekeza kwenye teknolojia na sayansi ya mchezo, ndio maana wao wamerudia makosa na Yanga amenufaika kwa sababu Yanga sasa wana video analyst mzuri ndani ya timu ambao anaweza kuchukua game tano za timu akajua ubora wao uko wapi na udhaifu wake.
Na udhaifu uko wapi?
Yes, kwa mfano tukio la penalty, the same tukio ambalo lilitokea kule Ghana. Yule yule aliyopiga Ghana alipata, lakini alipokuja kupiga Tanzania alikosa. Ina maana wali anticipate in case penalty imetokea, mpigaji wao chaguo la kwanza ni huyu.
Ni huyu hapa.
Sasa goalkeeper jukumu lako likoje kwa aina ya mpigaji huyu? Ni vitu ambavyo vilikwenda kuhappen. Nasema hivyo kwa sababu pia ubora wa Yanga upo kwenye watu watatu wa idara ya midfield ambao unamzungumza Aziz Ki, Pacome, unakwenda kumzungumza Maxi.
Pacome Zouzoua.
Zile triangle za timu ambazo zinajengwa na namba 10, namba 6 na namba 8 ya Yanga wanaonekana wamezimaster sana kwa kupitia watu watatu, lakini sikuona mpango wa kudhibiti wasipite kwenye hiyo engo, zile Yanga wasishape kwenye triangle.
Triangle.
Yes, kitu ambacho kwenye mechi ya Ahli kama mnakumbuka, Max alionekana game imeenda juu yake kwa sababu Ahli walidhibiti kitu kile. Yani ile umbo la pembe tatu ili timu icheze, wao walikuwa wanampeleka mtu mbele ya Max ambaye anamficha Max haonekani. Kwa hiyo mtu akichukua mpira anawapata wawili, anakuwa na engo mbili si tatu, kitu ambacho Medeama totally walikuwa wamefeli. Kwa hiyo Medeama wanapaswa kuimprove kwenye teknolojia ya mchezo ya wakati uliopo. Ndio maana Yanga walikuwa wako bora kwenye maeneo mengi sana.
Na anachojaribu kusema Mpwa ndio ufafanuzi sahihi wa pale ambapo inacheza timu ndogo na timu kubwa, kwamba timu kubwa huwa inafukia mashimo, inampa kocha all available possibilities za kumjua mpinzani.
Yes.
Kwa mfano unapokwenda timu kama Ahli, Sundowns, zote hizi zinakuwa zina watu wa ziada zimewaajiri. Unaweza kukuta kuna mtu anatumwa anakuja kukaa jukwaani, anaangalia tu mechi zenu, alafu anakwenda anatoa ripoti kwa kocha kwamba bwana, hawa watu timu yao ikiwa na mpira wanacheza hivi, ikiwa haina mpira wanacheza timu hii. Sasa unaweza ukachukulia poa hicho kitu, lakini kwa timu ambayo inatoka kama Ghana, na we are not making excuses kwa nini Medeama imefungwa, kwa sababu wewe kama usipofanya homework yako alafu mpinzani akaja amejipanga atakufunga tu. Kwa timu kama Medeama kuajiri video analyst kama anavyosema Mpwa sio kitu rahisi, hawana hiyo budget.
Nitakuadhibu.
So unaposikia kwamba tunazungumza kwamba Yanga ni timu kubwa, wanatakiwa wamfunge mtu kama Medeama ipasavyo, ni kwa sababu ya vitu kama hivi. Lakini zaidi ya hapo utaangalia Medeama, nadhani wana mchezaji mmoja tu ambaye anatoka nje ya Ghana.
Yes.
Lakini look at Yanga, wana wachezaji wangapi ambao wanatoka nje ya Tanzania?
Nje ya Tanzania.
Na hapo hapo kuna wachezaji wangapi ni kama unakumbuka kwenye mechi ya kwanza ile, ni mijadala kiasi gani ilianza ya baadhi ya wachezaji wa Medeama kwamba wanaweza wakawa wanatakiwa Yanga na vice versa. Ulisikia hata mmoja Medeama akisema bwana tunamtaka Pacome huyu au tunamtaka Aziz Ki.
Budget.
Ni ngumu sana.
Kwa sababu wale wachezaji wanaocheza Medeama kuna wengine pale wanatamani actually bwana Gamondi mimi nione nisajiliwe, kwa sababu ndio klabu zetu zilivyo.
Wanawishi.
Umeona hata anazungumza mtu wa ASEC anaitwa nani huyu?
Karamoke.
Karamoko
Karamoko.
Yes.
somebody. Na wakati ule ASEC walivyokuja alikuwa anazungumzwa Aziz Ki, kuna wakati Victoria na Adebayo alikuwa anazungumzwa hapa, kwa sababu klabu zetu zimejijengea huo uwezo kwamba zinaenda zinacheza na mtu na zinamsajili.
Sankara.
Na ili hata Ahli walikuja hapa wakamwona Miquissone wakaondoka naye.
Ukaondoka naye.
Sawa Jeff. Sawa Jeff.
Ukaondoka naye.
Tumsikilize Lugano Israel akifanya mahojiano uwanjani baada ya mchezo huo kumalizika, na tukirejea tutaendelea na uchambuzi kwa kila ambacho tumeanza nacho. Lugano Israel Mwakeja.
Mara baada ya ushindi wa wananchi wa 3-0 dhidi ya Medeama, tukamtafuta Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ni captain wa timu ya wananchi. Mwisho siku atuambie nini ambacho mwalimu aliwaambia wachezaji kabla ya mchezo husika.
Mwalimu wetu kwamba huaga ana maneno mengi, anaposema kwamba mechi ya leo ni lazima final, lazima leo tushinde. Tutegemea kupata ushindi, lakini sio mkubwa kama sababu tumejipanga sisi kwa mechi ya leo lazima tushinde, sababu mechi ya leo kwetu kama ni finali. Kwa hiyo nashukuru kwa mashabiki waliojitokeza kwa wingi, viongozi, benchi la ufundi, wachezaji wenzangu kuweza kujitoa.
Star wa Medeama Jonathan Sowah akapata nafasi ya kuzungumza kuelezea jinsi ambavyo ameweza kupokea matokeo hayo.
What I can say is part of game.
Part of football. So the way we had it, we take it.
Soa nikamuuliza tena kuhusiana na swala zima la kama timu yao ya Medeama mipango ya kwenda robo fainali wanaionaje.
So we can do something. We can change the table. Because looking at our table, you can see there is a lot of space or chances that the table can turn.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa SportPesa na kiongozi wa zamani wa klabu ya Yanga Abbas Gulam Tarimba akapata nafasi ya kuzungumza, hasa akielezea matumaini yake kwa wananchi Yanga kuelekea kwenye robo fainali yakoje kwa upande wake, matumaini anayaona.
Naiona Yanga katika hatua za robo fainali, na anasema hivyo ziko sababu. Ili uweze kufika robo fainali, maana yake lazima ushinde mechi. Mara nyingi watu huwa wanazungumzia kushinda, maana yake ushinde mechi za nyumbani. Young Africans imeshavuka kwamba lazima tushinde nyumbani. Sisi tuna uwezo wa kushinda hata nje. Maana yake Yanga inacheza mpira ambao unakupa matumaini na kuyapata hayo matumaini. Hivyo kwa uwezo wa Yanga ulioonyesha hapa, tunasubiri Belouizdad wakija, naamini kabisa tunakwenda kukamata pointi nyingine tatu.
Licha ya jezi za wananchi ambao zitapakaa kwa wingi katika dimba la Mkapa, lakini hakukosekana jezi za wekundu wa Msimbazi Simba, kama ambavyo shabiki huyu anazungumza jinsi ambavyo amepokea matokeo hayo.
Majina naitwa William Johnson, natokea Kinyerezi.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Simba, ila kwa leo nilikuja kwa swala la utaifa. Unajua kwenye mashindano haya bendera inayopepea ni bendera ya Tanzania. Kwa hiyo mimi kama mwanamichezo, tamaa yangu kubwa ilikuwa ni kuiona Simba na Yanga zinafanya vizuri hasa kwenye mashindano haya.
Naibu waziri mwenye dhamana ya michezo Hamisi Mwinjuma almaarufu kama Mwana FA, kumbe alikuwa ameingia kwenye mfumo katika mchezo huo. Vipi aliingia vipi kwenye mfumo? Anatoa siri mwenyewe.
Nataka kusema kitu kimoja. Leo umepigwa mwingi hapa sana kiasi kwamba nilikuwa namuuliza Msigwa mara kwa mara, mbona kama mtu anakula saba hela zitatosha kweli? Kwa hiyo wananchi mmeupiga mwingi sana, wananchi pamoja sana. Najua dude kuna siku litaklika atakula mtu 8 hapa hapa, au sio? Saluti sana wananchi.
Sawa, Lugano Israel Mwakyeja akizungumza na watu mbalimbali akiwepo naibu waziri wa michezo. Tumesikia hapo alikuwa na stuka kama pesa zitaisha vigoli 7 zinafika.
Wananchi nimeisikia kaipiga ile.
Matumaini yanazidi kuongezeka kwa upande wa wananchi na kuona kwamba huenda wakafanya vizuri kabisa katika mashindano haya. Nafasi hii unaiona Jeff Lea ya Young Africans kufanya vizuri kwenye kundi hili na hata kufanikiwa kusonga mbele?
Kwa hali iliyoko ni vigumu kiasi kwa sababu
Au ndo ile unapiga hesabu za kuomba, unacheza yule akicheza na fulani afungwe, hesabu za vidole.
Sekunja vidole. Vidole.
Ya, kwa hali ilivyo sasa hivi ni vigumu kwa sababu uhalisia ni kwamba Yanga wamepangwa kwenye kundi gumu kuliko hata walokuwa wamepangwa Simba, to be fair to them. Muda wote ambapo wanapangwa na timu ambazo zimetoa ubingwa kwenye ligi ya Misri na ligi ya Algeria, hata ikitokea wewe umekuwa wa mwisho au umekuwa wa tatu, hakuna mtu ambaye anaweza akakulaumu kwa sababu timu inayotoka Algeria na inayotoka Misri muda wote ule hizi timu ni bora kuanzia budget, playing personnel, coaching personnel kuliko Yanga.
Yeah, kila kitu.
Hilo ni moja. Lakini pili, Yanga alikuwa na historical barrier kwenye kampeni yao ya mwaka huu.
Yeah.
Unajua ushindi wa jana labda hauzungumzwi kwa ukubwa huo, lakini Yanga jana ndio alikuwa anashinda mechi yake ya kwanza katika historia ya klabu katika hatua ya makundi kwenye michuano ya CAF Champions League Yeah, kwa sababu mara yao ya kampeni yao ya kwanza walifungwa mechi 4 wakatoka sare mechi 2.
Toka Yanga iumbwe.
Kwa hiyo jana, yani hata ikitokea Yanga hawajafuzu, the fact kwamba wamefanya kitu cha tofauti na kile ambacho walifanya mara yao ya mwisho, that in itself is an achievement, kwa sababu unajua Simba ukihesabu walipokuwa kwenye hatua ya makundi 2003 waliondoka na point 7, walishinda sijui mechi moja ama mbili kwenye mashindano na wakatoka sare moja, nyingine wakapoteza.
Kuna record fulani hivi, yes, wameweka.
Of course hawakufuzu, waliofuzu ni Ismaili pamoja na Enyimba, lakini walishinda mechi. Ukiangalia wame accumulate nadhani mpaka sasa hivi wana zaidi ya mechi 10 ambazo wameshinda katika historia yao. Yanga jana ndio walikuwa wanashinda mechi yao ya kwanza. Kwa hiyo hiyo haipaswi kuhesabiwa dhidi yao kwa sababu ni historia inavyokwenda na watapata nafasi nyingine.
Yes, sawa, tutarudi hapa na kuendelea zaidi.
TikTok.
All right, all right, all
Na of course,
Swali unalikumbuka vizuri.
right.
yes, nakumbuka nilichokuwa naelekea kusema ni kwamba Yanga hawakuwa wanadaiwa vitu vingi sana kwenye mashindano ya mwaka huu, na tukiangalia kwa mechi zilizobaki, mind you, sasa hivi Yanga na Medeama wamecheza mechi 4.
Tumalizie, tumalizie. Ndio.
Belouizdad pamoja na Ahli wamecheza mechi 3 na wana mechi yao moja ile ambayo inachezwa. Ni mechi ambayo kama kwa mfano akitoka sare watakuwa wanafikisha point 5 kila mmoja na kufanya kundi sasa liwe na timu 3 ambazo zina point 5 kasoro Medeama.
Ndio.
Ugumu kwa kampeni ya Yanga unakuja na ukweli kwamba lazima washinde mechi yao ya nyumbani dhidi ya Belouizdad, na sio tu kushinda bali washinde kwa endapo patahitajika kutazama mambo ya head to head, japo nadhani kila timu kwa mfano ikishinda mechi zake hiyo fursa ya kutazama head to head itakuwa ipo, kwa sababu kutakuwa na clear difference ya point. Kwa hiyo Yanga anachotakiwa kufanya ni kushinda mechi zake mbili zilizobaki, kwa sababu possibility kwa mfano ya Belouizdad ambaye sasa anahesabika kuwa na mechi 3 ikiwemo mechi dhidi ya Medeama nyumbani, possibility ya Belouizdad ya kuvuka kabla ya Yanga ni kubwa, hata Belouizdad akipoteza mchezo wake dhidi ya Ahli, kwa sababu you don't see Yanga akienda Cairo na kupata ushindi katika mechi ambayo Ahli naye atahitaji kushinda ili kudetermine kama anavuka kwenye nafasi ya kwanza ama kwenye nafasi ya pili.
Yeah, point.
Kwa hivyo mazingira ya Yanga ni magumu sana.
Ila kwenye mechi ya Belouizdad uhakika upo kwa Yanga Afrika kuweza kufanikiwa.
Upi?
Of course upo, no doubt kuhusu hilo.
Hapa nyumbani.
No doubt, no doubt wanaweza kushinda, lakini
Yes, kwa hapa nyumbani.
Sijui wenzangu Belouizdad mnaichukuliaje
ili
Ndio mimi nashangaa.
Yaani ndio hivyo hivyo ambavyo Wydad ilikuwa inachukuliwa na Kala.
no, labda tuelewane taratibu, tuelewane vizuri.
Ndio.
Unajua mchezo wa mpira wa miguu, mimi nakumbuka wakati Everton walivyokuja Tanzania hapa, niliwahi kuzungumza na kocha wa Everton wakati ule, Koeman, Ronald Koeman, na akasema kwamba kitu kinachofanya mchezo wa mpira wa miguu kuwa mchezo bora duniani ni ile hali ya uncertainty.
Yes. Ronald. Yes.
Yani wanaweza wakacheza Barcelona na Simba hapa, nyinyi mkasema wote Barcelona anashinda, alafu ikatokea kinyume. Football imetupa hizo moments nyingi sana.
Kabisa.
Unajua kwa mfano Maziku leo hii
Kwenye ushindani wa uhalisia.
ukawachukua Pazi pap, ukaweka hapa dola bilioni 2 Pazi, ukachukua timu ya college ya Marekani, tena sio hata timu bora, chukua timu ya katikati, bwana chezeni hapa, gombanieni hela.
ya Marekani?
Mara 8 kati ya 10 Pazi anafungwa. Hiyo yani hiyo tunajua kabisa kwa sababu nyingi sana. Pazi wanaweza wakawa na kota ya kwanza nzuri, kota ya pili nzuri, lakini game outcome nzima watafungwa. Hiyo sio kwenye football. Tanzania hapa tuliwahi kuifunga timu
Nataka nimwambie Maziku sema tofauti tuhifadhi clip.
inakwenda kwenye World Cup New Zealand. Na New Zealand kwenye ile World Cup hawakupoteza mchezo wote. Sawa, lakini walifungwa na Tanzania.
Sawa sawa.
Kwa hivyo kuzungumzia tu kuifunga timu, Yanga, Simba zinaweza zikacheza na timu yoyote hapa zikaifunga.
Kwa hapa nyumbani.
Sawa, yoyote ile.
Faida inaonekana iko kubwa sana.
Of course sasa tukianza
Jeff, samani kidogo. Tukubaliane katika kukubaliana. Kwa maana kwamba pamoja na huu ni mchezo wa mpira ambao matokeo yake hayajulikani, lakini ubora wa kikosi pia lazima uwepo.
Na ndo nilikokuwa naelekea huko. Na kama tunakumbuka maneno niliyozungumza mwanzoni, nilisema muda wote ule wewe timu ya East Africa unakopangwa na kwenye kundi na timu ambayo ni bingwa wa Algeria, bingwa wa Misri, wewe hapo yani ni fungu la kukosa. Sawa.
Ishia hapo hapo Jeff, taharibu mbele.
Sawa, turudi sasa kwa Pacome Zouzoua. Mechi 4, mabao 3.
Zouzoua.
Ni mchezaji ambaye tayari ameshajiwekea daraja lake na sasa hivi wanayanga wanaamini kwa kile ambacho anakifanya na yeye pia anakithibitisha.
Wow. Yes, yuko kwenye performance nzuri yeye individual, lakini as a group ndani ya Yanga wachezaji zaidi ya watatu watano wako kwenye kiwango bora.
Yeah.
Kwa hiyo kufanya kazi ya pamoja inakuwa na nafasi kubwa sana. Zouzoua amejiongeza kwenye score, uwezo wa kufunga.
Yep.
Yes, ni kitu ambacho kitamtambulisha kwa haraka na kinaweza kumpa platform ya kuonekana.
Na aina ya mabao anayofunga pia.
Yes. Na kwa swali lako hilo nikumbushe wakati nasema kwamba Medeama hawana video analyst kwa sababu kule ugenini aliwatesa kwa goli ambayo alipora.
Kawafunga goli la aina ile ile.
Yes, alipora mpira yeye mwenyewe akawafuata walinzi walipo akafunga ile goli.
Yes, akaminya. Kabisa.
The same situation ambayo alipokea jana mpira kwenye mazingira magumu na amezongwa na watu watatu na mbele yake kukawa kuna watu watatu.
Yep.
Alichokifanya ni kudrive mpira akawa anakwenda kwenye boxi kwenye ile D. Sasa ile D yani ni kama dira ya goli lilipo, kwa sababu tunaposema engo C ya uwanja Tunamaanisha nguzo na nguzo kuja katikati hapo, ambapo tunaamini ukipiga shuti una nafasi kubwa ya asilimia zaidi ya 90 kupata goli.
Yep.
Sasa angalia the way ambavyo alikuwa na drive mpaka anaingia pale, watu sita wameshindwa kudili naye kabla hajapiga.
Wameshindwa kuya.
Hapa ndio tunasema upande wa pili ulikuwa na udhaifu, lakini yeye individual yuko kwenye kiwango bora kwa sasa, lakini amepata support ya kina Aziz Ki kuwa kwenye kiwango bora, Maxi kuwa kwenye kiwango bora na wengine ndani ya squad.
Kabisa.
Kwa hiyo anaweza kuonekana kwa haraka sana.
Kabisa.
Lakini ticha, huoni kuruhusu Yanga walitumia viungo watano na kocha kwa upande wa Medeama wao walikuwa na viungo watatu.
Naam. Na maana alicheza 4-3-3, wachezaji wanne katika mstari wa mwisho, wachezaji watatu na wachezaji watatu kwenye safu ya ushambuliaji.
Ndio. Kabisa.
Na it is obvious kwamba utakapokuwa umecheza labda wewe na viungo watano, tutasema umetengeneza kitu tunaita numerical superiority, kuwashinda kwenye idadi ya watu kabla ya kuangalia majukumu ya kuyafanya. Sasa ukiangalia jana Yanga walitenga majukumu yao. Aucho alishiriki sana kwenye safu ya ulinzi. Kwa hiyo kuna muda opponent wakiwa na mpira, Yanga wanakuwa na yes, wanakuwa na watu watano.
Anarudi nyuma.
Wakati Mudathiri anakwenda kwenye offensive zaidi, anakwenda kuongeza mashambulizi. Kwa hiyo wale viungo wawili wa chini, wale viungo wawili, mmoja akawa na jukumu la kukaa chini, mmoja anakaa juu. Ndio maana jana tulimuona
Inategemea sasa ni nyakati gani ama mpira huko upande gani.
yes, ndio maana jana tulimuona nani, tulimuona Mudathiri kwenye area 3 ya uwanja mara nyingi zaidi.
Kafika sana kwenye box la timu pinzani.
Kafika sana, lakini lile jukumu mama ambao ndo role ya kucheza ya Pacome, Maxi pamoja na Aziz Ki ilikuwa iko vile vile. Kwa hiyo kilichofanyikiwa hapa ni numerical superiority, kuwazidi kwenye idadi ya watu kwenye kiungo. Sasa mwalimu wangu mzee Evans, nakumbuka wakati nafanya naye kazi kule Ghana, alikuwa ametoka kuwapeleka timu ya wanawake ya taifa kwenye michuano ya Mexico under 17, alikuwa ameperform vizuri sana.
Ndio. Na alikuwa kocha mkuu.
Yes, alikuwa kocha mkuu. Kwa hiyo muda mwingi tulikuwa tunamuuliza, hata unapotengeneza mpango kazi wako unakwenda kuupitisha kwake, atakwambia hapa rekebisha hiki, rekebisha hiki, na unapofundisha wewe yeye anakuja kukagua. Ni mwalimu mzuri sana, lakini alikuwa hana plan B kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao walikuwa kwenye squad. Ina maana angeweza kutaka kuwa na kubadili mbinu, lakini unabadili mbinu kwa kupitia mchezaji gani? Kwenye squad yake ya kwanza aliyoiteua ndio silaha yake ya maangamizi. Lakini ukiangalia kwa Young Africans walikuwa na watu bora ndani na bado bora wengine walikuwepo nje. Kwa hiyo hapa ndio tunatofautiana squad. Jeff amegusa kwenye uwekezaji wa wachezaji wa kigeni.
Yeah.
Tanzania sisi tumelifanya hilo kwa maana timu zetu zina wachezaji wengi wa kigeni wazuri wenye quality nzuri. Yeye wachezaji wengi ni wale tunasema local based players ambao wamewadevelop wenyewe mpaka kufikia kwenye kucheza michuano mikubwa kama hii, wageni wawili watatu. Kwa hiyo hawana quality ya mashindano haya na hakuwa na plan B ya kuifanya kwa sababu alivyopanga, tunasema huwa tuna utani wetu watu wa mpira kwamba ukivaa vizuri ukapendeza tukwambia da, leo mwanangu umechukua kabati zima. Kwa hiyo yeye alipopeleka wale wachezaji ndio ilikuwa kabati lake lote. Kwa hiyo hata mwizi akavunja kabati, mwizi akienda kule hana cha kuiba.
Kavunja.
Sawa. Katika eneo lingine la mchezaji ama sehemu nyeti kabisa ni eneo la goalkeeper ambako unaweza kusababisha pia timu ikatulia kwa namna kubwa sana. Djigui Diarra jana akalithibitisha hilo na akamlipiza ama akamlipia nani Lakred kwa kile ambacho amekifanya, naye pia akachomoa mkwaju wa penalty ambao walipata Medeama hiyo jana.
Yeah, nadhani Djigui Diarra klasi yake inafahamika. Hilo sio la kupingwa na mtu yoyote, ni kipa kwa level ya makipa tulionao Afrika hapa.
Kabisa.
Sina hakika kama unaweza ukataja makipa 20 bora alafu ukaacha kumtaja Djigui Diarra.
Ukaacha kumtaja.
20 mbona wengi sana?
Wengi sana 20.
Jeff.
No, unajua kwa nini nasema hivyo? There was a time Afrika hapa kulikuwa na makipa wengi sana bora at the same time. Na sasa hiyo, na hilo lilikuwa linaonekana hata Europe. Kwa mfano ukienda Europe unamkuta mtu kama huyu jamaa wa Senegal Tony Silva, ulikuwa unamkuta mtu kama Vincent Enyeama, kina Jacques Songo alikuwa anacheza, kina Jose Antoine Bell. Lakini these days unaona soko la makipa wa Afrika Europe limepungua. It's for a reason. Hatu produce wale top class keepers. Kwa mfano kesi kama Idris Carlos Kameni, unacheza La Liga zaidi ya mechi 300, hatu produce makipa kwa wingi wa namna hiyo. Ndio maana nikataja idadi ya 20, mnaweza mkawaona wengi, lakini compared to nyakati zile ambazo unakuta at the same Time nchi kama Nigeria wana Peter Rufai wakati huo huo, wana Ike Shorunmu wakati huo huo, wana Abiodun Baroa wakati huo huo.
Sasa tukikompea kwa hivi sasa,
Sasa hivi Nigeria wana makipa watano, alafu hamna hata mmoja wanayemwamini.
yaani tukompea kwa hali ilivyo kwa hivi sasa, mbona 20 ni wengi sana.
So yes. No, sio wengi. Yani ukiangalia wale top class keepers wale maana sio idadi, yani tunazungumzia wale ambao ni bora, wamejipambanua kwamba huyu unaweza ukamtoa hapo hapo ukampeleka Egypt akacheza, au ukamtoa Egypt ukampeleka Saudi akacheza, au ukamtoa ukampeleka Morocco akacheza.
Hiyo ni sample tu.
Hatuna makipa wengi wa namna hiyo.
Sawa Jeff.
Samahani Jeff, kwani tunapoangalia katika eneo hilo tunaangalia kulingana na nafasi ya vilabu vyao vinavyofanya vizuri, ama tunaangaliaje kusema kwamba huyu golikipa bora?
Sino nasemaje? Yani sasa hivi kwa mfano ukiangalia mwaka 2019 kwenye AFCON, Aishi Manula ndio kipa ambaye alimaliza group stages akiwa na idadi kubwa ya saves kuliko makipa wote, kipa wa Taifa Stars. Na ukiangalia of course ni performance ambayo anaendelea kuijustify kwa sababu hata kwenye mashindano ya kimataifa alikuwa anashiriki muda mrefu na bado yuko mpaka sasa hivi. Na Djigui Diarra pia hivyo hivyo amewahi kucheza CHAN akiwa na timu yake ya taifa ya Mali, na nadhani ndio Yanga walikomuona huko wakamsajili. Kwa hivyo amekuwa kipa bora sana, yani amekuwa, no doubt about that. Na watu wanaweza kauliza kwamba kwa nini hachezi Europe. Ndio maana nilikuwa nasema haya ninayoyasema kwamba tuko katika era ambayo Afrika hakuna makipa top class wengi. Na unapozungumzia makipa hao ambao ni wa daraja la juu kwa Afrika sasa hivi, Djigui Diarra naye ni mmoja wapo
Sawa.
Ya, mimi kidogo nilikuwa nanyongeza hapo. Katika tathmini ya haraka inaweza ikawa imepimwa haijapimwa kwa viwango. Anaaminika golikipa Mohamed El Shenawy wa Al Ahly
Ala.
wa Allah
ndio golikipa bora kwa sasa, yes, katika Afrika.
kwa wakati huu.
Lakini unaweza kupata observation kwenye mechi iliyohusisha Yanga dhidi ya
Ala.
Ahali.
Ahly. Makipa hao bora wawili walikuwepo ndani ya pichi na situation ilitokea zile. Ndani ya ule mchezo Djigui alionekana kuwa bora sana kwenye saves nyingi alizozifanya kwa timu yake. Maana yake kama bora wa kwanza tunaoamini Afrika ni Mohamed El Shenawy na super performance aliyoonyesha Djigui, Djigui anastahili kuwa ndani ya 10 bora. Tena ikiwezekana kwa mchujo sahihi baada ya kina Onyango kwenda nje, anaweza kuingia hadi kwenye 5 bora.
Sasa lakini alipata majaribu hayo ya kuonyesha ubora wake huyo golikipa wa Al Ahly. Maanake inawezekana washambuliaji hawakumpa na nafasi ya kumuuliza maswali.
Anachokisema Mpwa, unaweza ukakiona kwenye takwimu.
Kifupishe sana Jeff.
Kulikuwa na 5 saves za Djigui Diarra na kulikuwa na moja peke yake ya El Shenawy. Of course ni kuendana na mwenendo wa mchezo pia kwamba Ahly walikuwa wanashambulia sana na walitengeneza nafasi za wazi ambazo walizikosa tano, nne wakizikosa.
Shanawi. Na nadhani hiko ndio ambacho alikimaanisha coach kwenye mechi ile na ubora ambao alionyesha Djigui Diarra.
Sasa katika hizi nne kuzikosa, baadhi ndio hizo ambazo Djigui Diarra alifuta kama anavyosema Mpwa hapo.
Yeah.